Mapinduzi ni makubwa sana. Nakumbuka nikiwa bado mdogo tulikuwa tunatwanga mawe kwenye kinu, na tumetoka huko tukaingia kwenye makarasha, tukawa bado tunatumia mercury. Lakini Mungu amesaidia serikali yetu kuanzia awamu ya kwanza hadi ya awamu ya mama inatusaidia sana, na mapinduzi ni makubwa sana hadi tumefikia hatua ya kutoka kwenye mercury tumeingia hatua ya kujenga matenki kama mnavyoyaona na kuweza kuprocess mle ama kuozesha. Wengi wanayajua kama makimio, lakini sisi tunayajua kama marudio, ili yaweze kukamuliwa na kupata chochote kitu. Ingawa hatujafika kule mbali, ila serikali yetu imetusaidia sana. Ila pia ninaiomba bado serikali iendelee kutuangalia, tutoke hapa tulipo tufikie hatua ya kumiliki CIP. Ingawa wenzetu wameshaanza kumiliki CIP, ila na sisi nao tunatamani kufikia huko kwa wenzetu, lakini tulikotoka ni mbali sana. Na ukiangalia kiufupi kwa wale ambao walianza kuchimba miaka ya nyuma, ukimuuliza mmoja mmoja, kiukweli sekta ya madini sasa hivi iko juu sana, tofauti na huko nyuma tulikotoka. Sasa hivi mi babangu ni marehemu, akirudi sasa hivi, maana naye alikuwa ni mchimbaji, akirudi sasa hivi atashangaa, hivi kumbe inawezekana kujenga matenki tena ya kutumia block, hatujatumia chuma, lakini haya matenki ni imara na yameanzishwa na wazawa. Naona tunamshukuru sana aliyeanzisha, lakini tumeigana sisi kwa sisi na tumefika mbali sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na kama tukiendelea hivi chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia, nadhani tutafika mbali zaidi ya hapa tulipo, na tunaomba tufike huko, na nina uhakika tutafika kutokana usimamizi wake na watu ambao wamewaweka katika sekta mbalimbali ili atusimamie. Tumefika mbali sana. Kwanza ni changamoto ambazo tunazipata, ndio hatukatai, mvua zinatuathiri, matirio yanakuwa shida kupatikana, lakini tunajitahidi kwa kuwa sisi ndio Watanzania, na sisi tusisubirie ya kwamba mtu atoke nje kule aje apambane. Inatakiwa sisi Watanzania sisi wenyewe tuwe namba moja katika kupambania sekta hii ya madini. Kiukweli kabisa, hauwezi ukasema ya kwamba kuna sekta nyingine kwangu mimi naiona tofauti na ya madini ambayo inafanya vizuri. Unaona? Na ukiangalia kiukweli hii sekta ya madini imebeba watu wengi sana, imebeba vijana wengi sana, ingawa ni ngumu, kiufupi ni ngumu, sio ya kwamba tu kijana atoke mtaani aseme anaenda kwenye dhahabu. Lazima awe pia amejipanga kiakili. Unaona, vijana wengi sana, wengi sana sasa hivi hapa tuwaoni, lakini ukifika huko machimboni wanakochimba imeajiri vijana wengi sana. Ila changamoto nyingine, nadhani mabenki yamesema ya kwamba yanaweza kutukopesha, wametutembelea, wametupatia semina, lakini kuna wale watu ambao ni wa chini, wale nao inatakiwa waangaliwe. Mtu unakuta ana karasha moja, ana mwaro mdogo, lakini wakienda benki inakuwa mtihani kumkopesha. Mtu wa vile ni aangaliwe na serikali yetu kwa jicho jingine. Kiukweli wale watu wakipewa namna ya usimamizi bora, wakipewa namna ya kuweza kuwasimamia wakakopesheka, wale watu wana uwezo wa kurudisha mkopo na wakachukua tena na wakatajirika. Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani wachimbaji wale wadogo wadogo waangaliwe sana. Ni watu ambao wanajitoa, ni mtu ambaye anakaa machimboni zaidi hata ya miaka miwili hajaenda kwenda mjini. Unaona? Yaani nikisema mjini ni Dar es Salaam huko mlikotoka. Unasikia yeye anaishi humo. Lakini tunapenda tuwe tunakutana kwenye mipira, tunakutana kwenye nini? Sisi kwa sisi. Kwa hiyo mimi nadhani kilio changu kikubwa ni wale wachimbaji wadogo. Unaona, ni wachimbaji ambao kwa mimi ambao nimekuwa nikiwa mdogo, nimekulia machimboni, Najua adha ama nani zile wanazokutana nazo, shida wanazokutana nazo. Kwa hiyo mimi nadhani hamna sehemu nyingine ambayo wanaweza kusaidika zaidi ya kukopesheka kwa haraka. Naona. Na namna ya kurudisha ile fedha, uwezekano upo. Uwezekano upo. Mtu akiingia shimoni akajitahidi kabisa akaenda kusaga 200,000, 300,000, milioni, milioni 2, hawezi akakosa. Unaona? Kwa hiyo ukimpatia mkopo wa mwaka mzima, kwa nini asirudishe? Anaweza akarudisha. Pia ana karasha lake. Karasha ina maana, hapa hatuna, lakini karasha ina maana ni chombo ambacho kina saga yale mawe. Jamani, hapo mwanzo nimesema tumetoka kwenye kuponda na vinu. Kinu kile cha mti, nadhani ilikuwa ni kinu na Excel. Nasema bahati mbaya picha kipindi hicho hazikuwepo nyingi. Ila nadhani tukifuatilia pia kuna picha baadhi watu wana picha hizo. Lakini jiwe lilikuwa linapondwa na kinu hadi inakuwa unga. Wengine walikuwa wanasaga kama ambavyo unasaga nini? Uwere. Lakini pale mtu alikuwa anasaga, kina mama walikuwa wanajitahidi kutoka karibia kina mama 20, 30 wanasaga kama uwere, jiwe hadi linabadilika kuna kuwa kama nini? Kama unga. Na hatuna namna nyingine ya kutoa dhahabu zaidi ya kusaga. Lakini sasa maskini wa mwisho ambaye ni mchimbaji mdogo, je, yeye ni lini na yeye atafurahia dhahabu yetu? Unaona? Ndiyo mapinduzi haya ambayo tunayaona yamekuja kwa spidi sana sana. Mapinduzi yapo. Ukimuuliza mtu mmoja mmoja tulikotoka na sasa hivi, mapinduzi yapo makubwa sana, tofauti na huko nyuma. Lakini haya mapinduzi anayeweza kuyajua ni yule aliyeanza zamani. Wale waliokulia machimboni, ukimuuliza mmoja mmoja, wapo. Sio mtu ametoka mjini amekuja saizi akiona anaona serikali ifanye kazi. Kiukweli mapinduzi yapo. Sehemu ambayo ni kubwa ambayo itatusaidia sisi katika nchi yetu hii ni wale wachimbaji wadogo wadogo. Nadhani mwandishi umepita sehemu mbalimbali, umewaona, sio eti ya kwamba umeambiwa. Watu huku wanapiga kazi, watu huku wanapiga kazi. Tuachane na mambo ya unafiki ya kwamba sijui serikali yetu haifanyi kitu. Bila serikali hao watu wasingekuwa wanapiga kazi. Watu wamejitambua, watu wanajielewa, wanataka waisaidie serikali yetu. Ukiwa kama mwananchi mpenda maendeleo, unajua kuna mwananchi ambaye hapendi maendeleo, hawezi akaona zuri hata likiwa dogo. Lakini sasa haya mama aliyoyafanya haelezeki. Ukiangalia upande wa mashule yetu, nikitoka najua kwanza ni ndoto kujenga mashule Tanzania nzima. Hiyo ni ndoto ambayo tulikuwa tunaisikia ya kwamba kuna maendeleo yanaweza kufanyika kwa muda mfupi. Sasa mama kama ameweza kufanya maendeleo ya muda mfupi, tunataka nini kingine? Ama ni kipi kilichojificha ambacho hatukioni kuhusiana na mama? Ni kipi? Ukiangalia mahospitali, kuna kina mama walikuwa wanafia njiani, lakini sasa hivi ukiangalia hata vifo vya kina mama, ingawa mimi sio daktari ama sio nini, vimepungua. Kiukweli mama amefanya kazi pamoja na mawaziri wake. Mama amejipanga. Kuna watu wengine wanaona mama anabadilisha anabadilisha. Hata kama ni wewe, ukiangalia kwamba chakula unachokula leo akiendani na wewe afya yako, utabadilisha. Kwa hiyo mama kubadilisha kule, anataka aendane na kile anachokitarajia, kile ambacho anakiona kuwahudumia Watanzania. Mama amefanya makubwa. Hii awamu tulionayo ni awamu ya mapambano ya maisha ya Watanzania.